Nikwambie kistaarabu, na kama ni mtu mwenye akili timamu utanielewa katika hili. Wale watu ambao wanaenda kunufaisha wewe, wanywe pombe, walewe, sijui masuala ya keki, wacheze mziki, hawana uzito kuliko mzazi wako, mama yako. Alafu vile vitu ni vya starehe, labda vingekuwa vitu vingine ambavyo viko tofauti. Yale ni mambo ya starehe, acha kama ya starehe. Muhudumie mama kwanza, akipona twende kufanya shughuli nyingine. Kwani tatizo nini babu?
Sasa nikwambie kitu ambacho unatakiwa kukielewa kutoka sasa. Nalolipanga haliwezi kupinduka kwa njia yoyote. Birthday yangu itafanyika na mziki utakuwa mkubwa na keki itakuwa ya kutosha na watu watajazana ukumbini wa kutosha. Mimi siwezi kubadili akili yangu, sawa? Na kwenda kumaliza birthday, alafu nikishamaliza birthday kesho nitahangaika na bi mkubwa, lakini ukinishawishi nitoe hela kwa ajili ya mama, iko ni never in giving up.
Chumvi bwana, chumvi. Yaani mwanangu unashindwa kunielewa. Unamwacha mama yako anaumwa vile kwa sababu ya birthday ndugu yangu. Ingalia kuwa kuna watu ambao wanamisi hata kumshika mama yao. Kuna watu wengi hawana wazazi, wanawalilia wakina mama zao, lakini wewe unashindwa. Chumvi, happy birthday ni nini? Happy birthday na uzito gani kuliko mama yako? Sawa baba, sawa, lakini ungejua najisikia vipi katika moyo wangu, maumivu gani nilionayo kwa ajili ya mama. Sawa, tutaona huo umuhimu wa birthday yako.
Ndio kwa au Harmonize kumleta hapa Alikiba. Ndakuchukua wewe kwa nikupe hela wapi na wapi babu? Alafu kuhusu mavazi unazungumzia wewe. Hayo mavazi mimi nikununulie mavazi wewe baba yako. Baba yako mimi. Wewe unashinda kujiongeza, unashinda kwenda Ilala hapa kuchukua hata miguu ya mtumba ukaja na kwenye sherehe. Njoo na nguo nyeupe, fana pale ziko kibao, kuna za buku, kuna buku 500, kata hata mikono kale kata mimi unakuja na kwenye party, kuna shida gani?
Au sio? Mabwata. Sema nini? Nitatimba kwa sababu ni mwanangu, lakini usingekuwa mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawaida, mbona unanifanyia hivi tena inakuwaje?
Unataka kunifanyeje?
Au wewe unanikuta njiani unanifanyia hivi ni vipi?
Mimi na shida shilingi 10,000 hapa.
Wewe vipi mwanangu? Unanikuta unanifanyia hivi afu unanipa shilingi 10,000. 10,000 umeweka kwangu au?
Kwa unataka kujua kama nimeweka au sijaweka, si ndio?
Wewe
Babu sikia, sikia. Mimi sitaki dharau. Nijie shilingi 10,000 hapo.
oe mwanangu.
Oya babu, taratibu wewe sitaki.
Oe vipi?
Oya sitaki kelele babu.
Au wewe nani mwanangu?
Babu, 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 nitakufanya kitu kibao, umeelewa?
Oe wewe mkabaje? Sela.
Afi ndio usizitaka, umeelewa? Hizo ndio usizitaka.
Basi sela mpya huyu.
Tulia. Oya sitaki kelele. Tulia.
Oe.
Oya tulia.
Mimi hela yangu ya kupeleka kwenye muziki hiyo. Kuna birthday leo mimi.
Tulia wewe.
Birthday leo mimi muziki nautoa wapi?
Oh, mbona kelele babu wewe? Unakuja kuja kelele kibao. Kibao. Oya babu sikia. Hapo unanuna sawa? Nuna, sitaki kelele. No?
Shana baba. Baridi tu. Usijifanya msela mpya. Umenikaba mimi au sio bwana? Mwizi shalobalo. Yaani mimi nakwambia vipi? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Nishakoma kisura. Nishakoma kisura mimi. Umenibia. Hela yangu. Nimekoma kisura kwa Mungu tena. Mimi nikubali mimi. Oh, kilio. Kilio cha mtu mzima. Umenipola. Hela yangu ya birthday. Naenda kulipia mziki wamenipola. Ukimwona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue nimepolwa. Mungu mlani alinibia hela yangu ya mziki wa birthday. Na kuna kupeleka hela ya mziki mimi. Leo yananikaba mimi. Haya, leo ndo birthday. Watu wote nishawapanga mimi. Nikakesa bufa. Hapana. Nitapambana kiume mpaka nitahakikisha napata hela ya mziki. Nataka DJ Alidadi. Nataka DJ Matatu. Lazima aje kwenye birthday yangu usiku wa leo. Lazima mziki wake upige mapiano. Lazima. Hata kama karibia sawa tu. Lakini birthday yangu inafanyika pale pale na mziki ule ule wa Alidadi. Mapiano lazima yalie. Nataka piano mie. Nataka mziki wa Alidadi.
Ha? Vipi mwanangu?
Fresh.
Baridi mwanangu, vipi mchongo umefanikisha?
Oya, mimi kwangu akishindikana kitu babu. Mimi hakuna kitu kinashindikana kwangu mwanangu.
Da. Yenyewe hii mwanangu. Chukua hii 20 mwanangu. Afu mi hii 50 niacheni nikamtibie bi mkubwa.
Mimi 20 ya nini?
Si ya kazi hiyo bro.
Kazi gani? Sikia, sio kila kazi unafanya nataka malipo. Sikia, wewe 20 changanya na hiyo hapo. Mpeleke bi mkubwa hospitali. Mimi najua thamani ya mama. Kwa hiyo una nayo mwanangu hiyo 20,000.
Da, baridi mwanangu. Da. Yaani hadi muuni anaelewa thamani ya mama. We chumvi nyingi unashindwa kuelewa thamani ya mama kwa sababu ya birthday, kitu cha siku moja tu. Sema baridi tu.
Kwa nini nachukuliwa? Simu inaita. Mwizi gani huyu? Ha! Jamani. Mwizi kaniibia hela zangu mimi za kwenye birthday. Lakini simu anaacha. Kweli?
Halo. Ah, nimeiona imeingia. Asante sana bwana. Asante sana. Asante sana. Alhamdulillah, kidogo kidogo wananipa imani baada ya kuibiwa 70,000 nimeingiziwa shilingi 15,000 na rafiki yangu kipenzi. Tena rafiki mwenyewe wa huko kabisa Mwanza, marafiki wa hapa wote makavu. Alhamdulillah. Oya wewe mchumbangu. Vipi keki ushachukua? Keki ushachukua? Keki ushachukua? Sasa sikia sasa. Fanya haraka iwezekanavyo. Fanya haraka iwezekanavyo. Uwai hapo ukumbini, fika hapo kwenye hiyo ba. Mimi hapa nipo ndo nimetoka zangu hivi juu hivi, lakini kuna janga dogo nimelipata. Hilo janga usijali sana. Shida niliyopata mimi usijali sana. Nakuja, nikishakuja huko tutazungumza vizuri. Lakini peleka keki fast hapo. Haya. Haya. Hiyo hiyo inatosha tu, iwe ndogo hiyo kubwa hiyo hiyo. Mambo yashakuwa yameingiliana. Yaani nikifika hapo tutazungumza vizuri. Wewe nini cha kufanya tangulia tunapofika kama nilivyokuambia. Wai. Birthday boy. Naona kama naelekea kufeli, lakini siwezi kufeli. Lazima birthday ipite. Happy birthday to you. Happy birthday.
Mama pole sana.
Asante baba. Asante mwanangu.
Mama, mi najua wakati mgumu ambao unaopitia kwa sasa, lakini kidogo nimejichanga, nimekuchukulia dawa za kupunguza maumivu.
Sana mwanangu. Mwanangu. Mungu akubariki baba. Mungu akuzidishie uwezo mwanangu. Mtoto una imani wewe. Kama nimekuzaa mie baba. Wewe mwanangu mwenyewe chumvi nyingi. Nimemzaa mwenyewe. Nipata tabu. Lakini hata ajali mama. Ajali kuumwa kwangu yeye. Yeye anajali birthday tu. Kila unachomwambia yeye anajali birthday. Mwanangu hajui naumwaje.
Mamangu usiseme hivyo, maana mi toka ningali mdogo sikupata malezi ya mama yangu, sijui hata upendo wa mama yangu. Nimelelewa na mama tofauti kabisa, lakini tofauti na hilo mama yangu, kitu ambacho kinaniumiza kuwa Chumvi Nyingi ni mwanao, lakini hakusikilizi kwa chochote, na wewe najua unampenda sana Chumvi Nyingi, lakini pia mimi mwenyewe nimejaribu kumshauri, imekuwa tofauti sana. Mimi naomba tuachane na hayo mama. Mama yangu, kitu ambacho nakuomba kwa muda huu, naomba umeze hizi dawa. Mimi nikapambane niangalie kama nitapata hela ili nikupeleke hospitalini. Shika dawa hizi.
Asante baba. Asante mwanangu. Mwana moyo wa imani hivyo hivyo. Mwana moyo wa huruma baba. Naumwa mwanangu.
Pole sana.
Naumwa baba. Mwanangu.
Umeona sasa mama mtu, michongo ndio hiyo nilokupangilia. Yule bwana akajichanganya kama hivi, kanalika kwenye basi yake, kwa mimi natakiwa niue. Yaani mimi sitakiwi kufanya show ya mchezo mchezo.
We.
Yaani natakiwa kama kupania na pania kweli. Na pania kweli, watoto wa mtaani hawana adabu. Sasa mimi naenda kuwashikisha adabu. Sasa lengo langu nimekuja hapa nikuulize mama mtu, vipi tunatimba?
Kwani mbona unaanza kujishtukia?
Sio kama najishtukia, mimi nakujua mambo yako. Wewe leo tunaweza tukaongea hivi, kesho unaweza kufanya hivi. Leo unaongea hivi, kesho. Yaani ukizengua, nanuka kama nguru. Sasa jifanye mjanja afu ukatae michongo yangu steam.
Ha? Au wewe unaniuliza hivyo unataka kwenda kuchukua vimada vingine?
Vimada wapi? Vimada wapi? Afu ngoja nikupangilie misondo sasa. Kama unavyojua mumeo unapendwa, unajua mumeo pipi mtaani. Kwa hiyo wasichana wazuri lazima nipapatikie. Huyu Baruti atakuwepo, Baruti atakuwepo. Si unajua mimi ndo pipi yao. Sasa mimi nilikuwa nataka makusudi uwepo. Umesikia? Show ile mimi watu wanaangalia kwa jicho la tatu. Unajua bunge mnyamwezi Baruti lazima atinge. Watu wengine huko mtaani shapata pata tetesi, huyu Baruti anatimba, lazima na sisi tutimbe. Umeona?
Kwa hiyo mimi kitu naenda kufanya pale, naenda kufanya show ya uhakika. Afu unajua vichenchede lazima shobo. Vichenchede shobo shobo nini? Mnyamwezi kama mimi na clear nyuma. Afu tunakaa backbencher kama kule, natega VIP yangu classic number D, unakaa nyuma kule na kuita mtoto mzuri tunatulia. Yaani ile VIP. Yaani sitaki shobo na mtu yoyote. Nachotaka wewe mama mtu uje, umeona?
Sawa. Mimi mwenyewe pia nimealikwa lakini kwenye shughuli.
Nakualika nani?
He? Kanialika yule demu wake birthday boy.
Basi ndo safi hiyo. Maana mi lengo langu na mimi ilikuwa wewe uwepo, kwa sababu si unajua kama unavyoelewa. Mama na wazifa msanii, unajua mtaani humu hamna msanii, wasanii wote wanaimba ovyo ovyo. Wanawake wa mtaa na shobo kishenzi. Hapo ukiona mama mtu wewe kama ndo umevimba hivi namna gani vipi, afu mimi nakuruhusu. Demo kijichanganya namna gani, tia kiwembe, tia ndosa, fumua mtu, nyang'anya mawigi, tia kwenye mfuko twende tukauze.
Ah. Unamkabidhi chizi lungu au sio?
Tia viwembe.
Basi sawa.
Afu
Lakini sikia nikwambie. Mimi sitaki unitie aibu kama siku ile tulivyoenda kule Kimbiji, mimi sitaki.
nikutia aibu wapi? Wale wenyewe walizingua, mziki wenyewe ulikuwa mbovu ule. Afu watu wachache ndo walielewa show, wale wengine wote hawakuelewa show. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni emergency. Emergency kwenye kazi.
Sawa, yani leo wanawake zako wakae chonjo kabisa, maana leo nitawafumua. Atakayejishobokesha kwako ujipange.
Kama mitama unaimudu, tia mitama. Ile inanisaidia mimi, inanitengenezea brandi. Kama ujue ni watu wakisikia Baruti kagombaniwa, Baruti kagombaniwa, Baruti kagombaniwa, na kwa hatari. Unyama sana mke wangu, naongeza brand. Bwana noma.
Usinitie uchizi mimi hapa.
Brand inakuwa kubwa, brand inakuwa kubwa, mlamba lips kama mimi sitaki kufeli yani, unajua. Hiyo.
Bwana mtoka huko.
Ya mwisho hiyo.
Kwanza mimi niseme natoa shukrani kwa wote ambao mmehudhuria. Ukweli kabisa ni kwamba msijione wachache. Tuko wengi sana. Kuna baadhi ya watu wengine ambao wao walitakiwa kuja leo, lakini nikawaambia jamani, kama mko huko mbali basi msije leo. Umeshaelewa? Kuna wengine maana wanatokea Mwanza, wengine wanatokea Morogoro, wengine wanatokea Iringa. Lakini gari yao imepata accident. Watu wanaotoka huko tena wako wengi, mafuso kama 4 au 5. Lakini gari yao imepata accident na imefikia kipindi ni kwamba wameshindwa kufika hapa. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria katika akili yangu nikasema, kama wao watachelewa kufika leo, basi nitaibadilisha birthday yangu, nitaifanyia hata Mlimani City. Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia fikiri hata kama mtafika usiku kesho yake au kesho kutwa, mimi nitajaribu kuwapanga watu wangu wa mtaani, tutabadilisha birthday tutaenda kufanyia sehemu nyingine kubwa. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu? Na akishindikane kitu mbele yangu, na kwa sababu nimewaahidi ndugu zangu leo nitafanya birthday, nikasema nini nisiwastopishe. Muje alafu tufurahi kidogo kwa kijikeki kidogo dogo kama hiki. Kwa sababu hata kama movie nayo inaanzaga trailer. Kwa hiyo hii ni trailer, kwa hiyo tutasubiri movie kamili. Si unaelewa vizuri? Lakini mbele yenu hapa kuna mtoto mzuri, nadhani mnamuona, anataka niwafanyie surprise. Yaani huyu ni mama chanja wangu, au kwa lugha fasaha ni demu wangu, au nyingine ni mchumba wangu. Kwa hiyo leo nataka nimveshe pete mbele yenu. Pigeni makofi kwa mama chanja. Pigeni makofi kwa mama chanja jamani. Tena mkiona mademu hawapigi basi labda walikuwa wananitamani muda mrefu. Ila mkipiga mnataka jamani, pigeni makofi mama. Hakuna ananipenda. Basi sawa. Mkono wangu wa kushoto kuna msanii hapa Bongo Flava amekuja. Atafanya sherehe, kuisherehesha sherehe yetu kwa kipindi chote ambacho tutakachokuwa tuko hapa. Lakini anaitwa Baruti. Baruti, wape kidogo kisi lako lile. Wasalimie vijana.
Thank you.
Inapendeza. Na sio hapa tu. Tukienda Mlimani City huko mtamuona Diamond Domo hivi au sio bana? Au yule RK. Yeah. Yule jamaa tutamuona kule. Kikubwa ni kwamba tusubiri tu au watu watakuja muda gani, saa ngapi? Lakini birthday mnaonaje? Si bado iko pambe. Lakini mkono wangu wa kulia kuna jamaa mmoja anaitwa Arida D, mzee wa mapiano. Anawasalimia namna hiyo kwa aina ya kupunga. Na nyinyi pungeni. Lakini huyu bwana mkubwa nadhani tunamjua vizuri, tunamsikia hata kwenye maredio. Ni DJ mkubwa Tanzania. Lingine lakini labda linalofuata kwa muda huu Huyu ni mpenzi ambaye niliwatambulisha mwanzo. Nampenda sana. Na ndio maana hata hii keki nimeitengeneza kike kike. Yaani kama keki ya mwanamke, lakini ni keki yangu. Yote haya kwa sababu nampenda mpenzi wangu na nimemfanyia surprise kwenye keki. Nimeweka maua maua hapo. Na kuna vitu vingine vinakaga hapo, nimeviweka juu juu. Yote tu kukuonesha kwamba nampenda kiasi gani mpenzi wangu. Lakini kabla ya zoezi la kukata keki ndio linalofuata, tunatakiwa tuwe tunaimba happy birthday huku mimi nakata keki kwa nyimbo yenu laini, mnanilainisha safi sana. Jamani, tuimbe kwa pamoja jamani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Chumvi. Happy birthday to you.
Keki tule, kata keki tule, kata keki.
Jamani.
Chumvi, unawezaje kuendelea kufurahi ingalikuwa nyumbani umeacha matatizo?
Wewe vipi mwanangu wewe? Mimi nipo kwenye birthday unataka kuniharibia birthday yangu babu? Wewe vipi babu? Masuala ya nyumbani kwangu yanakuhusu nini babu? Hebu niache bwana. Mimi nipo kwenye birthday hapa. Mnasemaje ndugu zangu? Hi? Wewe vipi wewe?
Mimi nadhani furaha imegeuka kuwa kilio sasa.
Unamaanisha nini?
Ina maana hujui kuwa umemwacha mamako anaumwa.
Sasa kuna shida gani? Kesho atapona, nitampa dawa, panado au mwarobaini nitamchumia mpogopogo, nitamkandia kwenye sufuria, nampa na kunywa. Shida nini?
Chumvi, mamako ameiaga dunia.
Mama! Mama amekuandikia! Mama!
Pole sana kakaangu.
Nimepoa dada yangu.
Blaza, mimi naomba unisamehe.
Wewe ndio unatakiwa kunisamehe kwa sababu nimeandika kwenye ukuta wenu pasipo ridhaa yenu. Naombeni mnisamehe ndugu zangu.
Kosa ni kuandika. Lakini na mimi naomba unisamehe tu kwa kuwa sikujua kilichokutokea. Na ni story ya kusikitisha sana. Na sisi unapotuona hapa, huyu ni dada yangu kipenzi. Juzi tu tumetoka kuwapoteza wazazi wetu, tena kwa kifo cha kutatanisha sana. Lakini blaza, kuna sehemu nyingi sana za kuandika kumbukumbu. Kuna diary, wengine wanaandika kwenye madaftari. Sidhani kama njia sahihi ni ya kwenda kuandika kwenye ukuta za watu. Shukuru Mungu, sisi wengine tumetoka na viatu hivi. Je, hii tabia yako ya kuandika hivi ungeenda kuiandika ubalozini, ukakuta ukuta kule tena myeupe, ukaandika kama hivi, unajua wangekufanya nini? Wangekupiga bastola. Wale jamaa hata ukijificha watakutoa tu na bomu la machozi wakuue. Kwa hiyo acha hii tabia, tafuta dari, andika kumbukumbu zako, na sio kumbukumbu za huzuni tu, hata za furaha. Umenielewa blaza wangu? Dada, mimi nimemsamehe, na kwa kuthibitisha hilo naomba nimkumbatie. Nikumbatie bro, mkumbatie na dada kidogo. Inatosha, inatosha. Futa hapo.
Kaka. Hapana kakaangu, nitafuta mimi.